Simu wasipokei kwa sababu mnapiga mchana, nipo kazini. Kwa mtu anapiga simu inaita, baadaye jioni natazama kama mtu mwenyewe namjua nampigia, simjui sipigi. Lakini nasoma sana messages zile. Sasa siku moja mwananchi mmoja Misungwi kaniambia, yani nyie watu gani nyinyi? Wewe umekuja umeahidi, Mwandosya akaja kaahidi, kila mtu akija anaahidi kwamba tutapata maji Misungwi, siku zote maji hakuna. Hivi nyie 2010 mtatueleza nini? Nikai forward message kwa waziri, nikamwambia unasikia maneno hayo? Lakini nataka kuhakikishia wananchi wa Misungwi. Lakini waziri, hebu njoo ueleze yale uliniambia mie jana. Maana bwana ndo anayefanya hiyo kazi. Na mie kanieleza sasa, awaambieni na mie nitasema naam. Ili na mie niendelee kumbana huyu bwana akisha kwamba ahadi hiyo inatimia.
Asante sana Mheshimiwa Rais kunipa nafasi nizungumze kwa kifupi tu kuhusu mipango ya serikali kupatia maji Misungwi, maji safi, salama na kwa wakati wote. Baada ya kuona tatizo kubwa la maji kwenye bwawa la Misungwi ambalo linatoa maji kwa ajili ya kusambaza pale mjini na kukauka kabisa mwaka jana, serikali iliandaa kwa haraka sana mradi wa dharura wa kupatia maji mji wa Misungwi. Na udharura wenyewe na uhakika wenyewe utatokana na kuleta maji kutoka Ziwa Victoria, karibu kilomita kati ya 15 mpaka 20. Sasa pale pana pump house na nyumba za wafanyakazi ambazo tumezikarabati, zilikuwa za mradi wa zamani ambao haukutekelezwa. Vile vile katika utekelezaji wa mradi huo tumeshatoa kandarasi kwa ajili ya ununuzi wa mabomba makubwa kutoka kwenye hicho chanzio cha maji Ziwa Victoria mpaka Misungwi mjini, na tumeshatoa tayari shilingi bilioni 1.2. Tumeshafanya uchunguzi wa kupeleka umeme kutoka njia panda mpaka hapo kwenye chanzo cha maji, na TANESCO inakamilisha kazi ya kuandaa kabrasha la zabuni ya utengenezaji wa njia ya umeme na wiki ijayo. Baadaye tutatangaza zabuni kama TANESCO wenyewe watashindwa kutekeleza, lakini fedha zipo. Baada ya hapo tukishapeleka maji katika mfumo wa sasa wa Misungwi, basi tutautumia mfumo uliopo uendelee kusambaza maji mjini Misungwi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakuhakikishia kwamba huu ni mradi tunaoendeleza kutekeleza, na katika miezi 6 tutakuwa tumekupa taarifa ambayo ni nzuri zaidi. Lakini hakika mwaka 2009 2010 mradi wa uhakika wa kupatia maji Misungwi kutoka Ziwa Victoria utakuwa umekamilika. Asante sana kwa kunisikiliza.
Hayo ndio maneno ya kiume ya CCM hayo. Kwa wananchi wa Misungwi, manta hofu. Tutahakikisha kwa maji mnapata. Waziri amesema, na mimi nitafuatilia kwa karibu kazi inavyoendelea. Fedha zipo na kazi inaendelea. Tunayo mipango ya kuendelea kutumia maji ya ziwa kuipatia maji miji iliyo kando ya ziwa: Magu, Geita, Bunda na Lamadi. Taratibu zinaendelea ili tutatue tatizo la maji katika miji hiyo. Liko suala la umeme kutokea pale Misasi, ili lingine alihusu maji hili. Maana ukiwa kwa mimi unachomekea kila kitu mumu. Kutoka pale Misasi kuja hivi watu wananungunika, mbona umeme umeishia pale Misasi? Sasa nataka niwahakikishie leo kwamba mipango ya kuwapatia umeme vijiji vya Buhingo, Seke na Nyainza Oi? Na Mayenza Gete kabisa, mipango yake imekamilika. Tunao msaada kutoka Marekani Wamarekani alipokuja Rais Bush pale alitupatia pesa nyingi, karibu dola milioni 700. Pesa zile tuwa kwenye barabara, kwenye miradi ya maji na kwenye miradi ya umeme. Sasa kwenye miradi ya umeme, mradi mmoja wapo ambao umekubaliwa kufadhiliwa ni huo. Na hivi sasa kazi ya upimaji inaendelea, fedha yake ipo. Na nilipokwenda juzi Marekani, moja ya jambo nilizungumza na Rais Obama ni kuhakikisha kwamba je, miradi ile ipo bado? Akasema bana, hiyo haina wasiwasi na ikibidi fedha tutaongeza. Kwa pale nimetoka mie roho yangu baridi. Maana mabadiliko ya uongozi anaweza kuja kwa mwingine akasema ile bwana silikuwa ya Bush, basi iacheni huko, imekwenda na Bush wake. Lakini wametuhakikishia miradi ile yote inaendelea kutekelezwa. Ya afya wameongeza pesa nyingi, ya elimu wametuongezea kwa 500% support yetu kwenye education sector. Kwa hiyo uhusiano wetu Marekani bado uko pale pale mzuri na unaendelea kuboreka. Kwa hiyo ni mradi ambao nao taratibu zake ni za uhakika. Sasa turudi kwenye swala letu hili la hapa la maji. Katika kufanya uamuzi huu wa kuitumia rasilimali hii ya maji ya Ziwa Victoria, tulizingatia pia wajibu tulionao katika matumizi na usimamizi wa rasilimali ya maji tunayochangia na nchi nyingine. Ndio maana leo hapa tunao wageni kutoka Kenya, tunao Uganda, wa Rwanda, wa Burundi, na kutoka kwa Nile Basin, kwa Lake Victoria, Lake Nile Basin Initiative, wa Lake Victoria Basin Commission. Wote tuwapo hapa kwa sababu tunachangia kwa pamoja maji haya. Na kuna utaratibu tuliouweka. Kwa sababu maji haya, kwanza maji haya yanatoka kwenye mto Kagera, mmoja mto unaochangia sana. Kuna mito iliyoko Tanzania inachangia na mmoja ndio unaingilia hapa hapa. Kuna mto Mara unaoanzia Kenya unakuja kuingilia pale Musoma. Na kuna mito mingine. Sasa mto Kagera unaanzia huko Kongo, una sehemu unaanzia Burundi, una sehemu inaanzia Rwanda, na katika nchi hizo kila mmoja anasema mto Naili unaanzia huko. Sasa naisema kweli sijui ni upi, lakini naamini wote wako sawa sawa tu. Wote wako sahihi. Halafu maji ya ziwa haya yaliyoko ziwani yanatoka, na wataalamu wanasema ule mto Kagera unapita ziwani ukiwa mto, unakwenda kutokea pale Jinja, ndio unaanza safari yake kuelekea bahari ya Mediterranean. Sasa wale wenzetu walioko kule Sudan na Egypt wanategemea maji ya mto Nile kwa maisha yao. Kwa hiyo yeyote kati yetu sisi hawezi kufanya vitendo vitakavyopunguza maji kwa wengine. Kwa ukitaka kutumia maji haya lazima uwasiliane na wenzako. Tumefanya mawasiliano ya kutosha. Pale mwanzoni walikuwa na mashaka mashaka, lakini baadaye tulielewana, na ndio maana leo wako hapa na wao wanajumuika nasi kusherehekea jambo hili linaloshuhudia maji yanatumika, maji ambayo hata sisi kwa kutumia hayatakausha maji yanayokwenda Egypt, hatakausha maji katika ziwa hili, ili wengine nao walioko Kisumu, walioko Jinja, walioko Entebbe wakakosa maji. Kwa ndio maana wapo hapa. Niruhusu nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na nirudie tena kuhakikishia wenzetu kwamba kwa upande wetu tutaendelea kuzingatia wajibu wetu na kuhakikisha kwamba rasilimali hii muhimu ya maji inaendelezwa na kutumika kwa uwiano, kwa maelewano na kwa njia endelevu kwa manufaa ya wananchi wa nchi zetu zote. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, kabla sijamaliza, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wananchi watakaohudumiwa na mradi huu mkubwa wa maji. Narudia tena pongezi zangu. Kama nilivyoeleza hapo awali, mradi huu wa kipekee hapa nchini kutokana na ukubwa wake, mradi huu ndio mkombozi wenu. Kwa kuanzia mradi huu utahudumia watu wapatao milioni 1 na mifugo milioni kadhaa katika mikoa ya Shinyanga na Mwanza ifikapo mwaka 2015.
Taendelea kama kuendelea baada ya hapo kama nilivyoelezea. Naamini mimi kwamba kukamilika kwa mradi huu kutafungua sura na ukurasa mpya wa maendeleo katika eneo litakalohudumiwa na mradi. Kwa kuwa maji, watu watapata maji safi, watapata maji yaliyo salama, watapata maji ya kutosha na yatakayokuwa yanapatikana kwa uhakika wakati wote. Upatikanaji wa maji ya kutosha na uhakika kutasaidia kuinua maendeleo ya wananchi na kuinua hali ya maisha yao. Sasa ninayo mambo ambayo nataka niyazungumzie ambayo ni faida. Kwanza, kutapunguza magonjwa yanayosababishwa na uhaba wa maji, ikiwa ni pamoja na kipindupindu, kuhara na kuhara damu na mengine na mengineyo. Inasemekana karibu 70% ya magonjwa ya aina hii yanaweza kuepukwa kwa kutumia maji safi na salama. Kupungua kwa maji kwa maradhi kutapunguza kwa kiwango kikubwa vifo vya watoto na kuboresha afya za wananchi, kuwawezesha kushiriki kwa ukamilifu kwenye kazi nyingine za uzalishaji mali na pia kuwapunguzia mzigo wa gharama za matibabu na hivyo kutumia mapato yao kwa matumizi mengine. Pili, utanufaisha viwanda vilivyopo katika maeneo ya mradi. Viwanda vya kuchambua pamba, vya kusindika mbegu za mafuta, navyo vitanufaika kutokana na faida ya kukamilika kwa mradi huu. Upatikanaji wa maji pia utaboresha ufugaji katika maeneo yatakayohudumiwa na mradi. Faida ya kuwa na uhakika huo kutawafanya wafugaji wabakie kwenye maeneo yao badala ya kuhamahama huko na kwenda kugombana na wakulima. Mradi huu utawapunguzia mzigo wa kina mama wa kutafuta maji mbali na makazi yao, hali ambayo huwasababishia kuchukua muda mwingi na ambao wanaweza kuutumia sasa kwa kufanya shughuli za uzalishaji mali na huduma pale nyumbani. Watoto wao watapata muda mwingi zaidi wa kuhudhuria masomo shuleni badala ya kuutumia kutafuta maji. Kama nilivyosema, pia kutasaidia kupunguza kuyumba kwa ndoa za watu kwa sababu ya maji. Tano, kutokana na huduma nzuri ya maji, biashara na uwekezaji vinatarajiwa kukua katika mikoa hii ya Mwanza na Shinyanga. Watu wengi watahamasika kuja kuwekeza, watahamasika kuja kufanya biashara, uchumi utakuwa, fursa zaidi za ajira zitapatikana, mapato ya watu yataongezeka na maisha yao yatakuwa bora zaidi. Ni hatua mwafaka kuleta maisha bora kwa wananchi wa mikoa ya Shinyanga na Mwanza. Ndugu wananchi, ninayo maombi mawili kwenu. Kwanza, nawaomba wananchi wote muone mradi huu kuwa ni wenu. Mmemsikia waziri hapa akieleza, mnakwenda kunyofoa vifaa mle, mnasema mnachukua vya Mchina. Mchina huyu tumemwajiri sisi. Unajua, ukiwa na pesa unamwajiri mtu yote duniani. Tunaajiri wa China, amewaelezeni pale. Kwenye ile ya umeme tumeajiri Waarabu pale kutoka Saudi Arabia. Kwingine tumeajiri wazungu. Ukishakuwa na noti unamwajiri mtu yoyote tukufanyia kazi. Lakini Wachina hao wanafanya kazi yetu sisi. Mradi huu si wa Wachina, ni mradi wetu sisi. Kuna Mchina atakayetoka kwao kuja kunywa maji hapa? Sasa wewe ukinyofoa pale kwenye valve, maji hayatatoka. Maji yasipotoka unarudi tena kwenye kisima. Halafu yule yule aliyebomoa ndio anayehodari kulaumu, ah, serikali hii bwana. Unaona sasa mradi wao umekufa juzi tu. Kumbe yeye mwenyewe ndio alishiriki kunyofoa vifaa mle ndani na mradi haufanyi kazi. Hili jamani, nawaombeni sana. Sisi wenyewe tuwe ndio walinzi wa mradi wetu. Mradi huu ni kwa ajili yetu, si kwa ajili ya Mchina, si kwa ajili ya Mwandosya wala Mkapa wala Lowassa wala Kikwete. Sio tunakwenda kunywa maji kwingine huko. Lakini maji tunahangaikia hapa, tunahangaikia kwa ajili yenu. Nyinyi mkishiriki kuuharibu huu mradi mkakosa maji, ni jambo la kipuuzi linalosikitisha. Ninachowaomba, kila mmoja wetu awe mlinzi.
Kwaya wameimba hapa, natamani wangerudia tena. Muutunze uwatunze, ndio maneno waliotumia. Wametoka Shinyanga kuja kuwaimbia hapa, wamehangaika kutunga ule wimbo na kuyaweka maneno hayo makusudi, yana maana. Msidhani wapuuzi wale. Kwa ombi langu ni hilo, na waomba wananchi na serikali zao za vijiji kuweka mipango shirikishi ya kuzuia vitendo vya hujuma dhidi ya mradi, na watu wasichelewe kuchukua hatua kwa wahalifu. Huruma yenu mauti yenu. Huruma kwa mmoja, mateso kwa wengi. Msihurumie mmoja anayesababisha wengi kuteseka. Mwananchi, ukimwona mtu anayefanya hujuma, toa taarifa haraka kwa viongozi wa kijiji au kwenye vyombo vya dola au mamlaka ya mradi, ili hatua stahili ziweze kuchukuliwa dhidi ya hao wanaoharibu. Pili, nawaomba wateja wote watakaonufaika na mradi huu kuchangia gharama za huduma ya maji watakayopata. Sera ya maji inaweka bayana wajibu wa kila mmoja wapo ili tuweze kuendelea kuhudumia. Zinahitajika shilingi bilioni 6 kila mwaka, ameeleza waziri, kulipia gharama ya umeme, ya madawa na gharama zinginezo za uendeshaji. Ili kuweza kulipia gharama hizo za uendeshaji, ni wajibu wa kila mwananchi achangie. Si serikali tutaendelea kuchangia mpaka hapo mtakapokuwa mnaonyesha kwamba kwa kutokana na wenyewe, kwa michango yenu mnaweza mkaendesha wenyewe mradi wenu. Tunatambua kwamba ni muhimu kuzingatia uwezo wa wananchi katika kukadiria malipo yao. Hili tunalizingatia na tumelizingatia. Ndio maana basi nilipokuja pale Shinyanga wakati ule mwaka huu mwanzoni, wakati wa sherehe za miaka 32, nikatangaza kupunguzwa kwa gharama za kuunganishwa maji. Mwaka jana ilikuwa, mwaka huu ndio tukapunguza gharama, wameimba kwenye kwaya ili tuwawezeshe watu wengi zaidi waweze kuunganishwa maji. Na nikasema hata hizo bili tutaendelea kudaiana pole pole. Tunataka sisi watu wapate maji, tabu ziwapungue, maradhi yapungue, na sisi gharama za kununua dawa zitupungue, ili wananchi waweze kuishi maisha yaliyo nafuu, yaliyo bora zaidi. Pia naomba nichukue nafasi hii kutoa wito kwa mamlaka tuliyoiunda ya kusimamia na kuendesha mradi huu. Ndugu Sai ndio, hebu njoo hapa Sai. Huyu bwana naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji, yeye ndio mwenyekiti wa bodi. Yeye kwa huyu Bariadi huyu. Uongo. Lakini huna tabu kuwasimamia ndugu zako wa huku. Haina tabu. Basi wewe mbunge wako Cheo au hapana mwingine Chenge sasa. Basi nenda. Nilizani mbunge wake bwana Mapesa. Lakini wilaya ndio hiyo hiyo, tuna watu wenyewe ndio hao hao, Wanyantuzu tu. Tumewapa dhamana kubwa ya kusimamia mradi tukiamini kwamba mtaulinda, mtauthamini na kuendesha kwa maarifa. Nayo changamoto ya kubaini mbinu bora zaidi za kuhakikisha kwamba kuna ufanisi wa kutoa huduma bora kwa wananchi. Mamlaka hiyo ifanye kazi kwa karibu na ishirikiane na wadau wote, ikiwa ni pamoja na mamlaka za maji za miji ya Shinyanga na Kahama, Pamoja na halmashauri za wilaya zitakazotumia huduma ya maji ya mradi huu katika mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Mamlaka pia itahakikisha kwamba watu wanachangia huduma ya maji kulingana na huduma walioipata ili kuepuka migogoro na wananchi wanaohudumiwa. Mara wakati mwingine huduma watu hawapati, mnaendelea kuwadai, basi mnatokea ugomvi. Naomba nimalize kwa kuwashukuru wote ambao kwa namna mbalimbali wamechangia kufanikisha uzinduzi, kukamilika kwa mradi huu na uzinduzi huu wa leo. Nawapongeza tena wananchi wa wilaya, miji na vijiji katika mkoa wa Mwanza na Shinyanga watakaonufaika na mradi huu, kwa kuwa naamini watanufaika na kuboresha hali zao za maisha. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hongereni.
Sasa wananchi wote naomba tusimame tumpigie makofi mengi na vigelegele Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Asanteni sana, naomba tukae. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba yako ambayo na hakika tulioko hapa wananchi wote tumefaidika, tumesisimka, taifa limefurahi na hasa watumiaji katika vijiji vile 54. Na sasa kazi iliyobakia ni tunaomba tupate kumbukumbu kutoka kwako. Kabla ya kupata kumbukumbu, nilikuwa naomba nitoe tu matangazo machache sana kwamba jukwaa kuu wote tutapata chakula kwenye jengo ambalo liko hapo mbele yetu. Kwa hiyo ukipiga picha unaelekea kule kwenye jengo, wanakuonyesha mahali pa kukaa. Yako maeneo matatu, kuna chumba cha watu 20, cha watu 40 na hema, lakini chakula ni kile kile kwa heshima ya mradi huu. Halafu chakula ni kile kile, ni kwa sababu ya uchechefu wa nafasi tu. Sasa baada ya kazi hii, Mheshimiwa Rais, itakuwepo kwa mwakilishi wa balozi wa Uganda Mheshimiwa Rose Mutai, kuwepo kwake Rose Mutai. Kadhalika wenzetu wa China wana surprise kwako. So may I invite my colleagues from China to hand over that prepared for the president. Ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. This is from the contractors. Ile ya Mheshimiwa Rais imeandikwa maji ni uhai. Makofi mengi sana. Na ile ya Mheshimiwa Mama Salma Kikwete imeandikwa a caring heart, moyo wenye upendo. Basi Wachina hawa makandarasi wanafurahi na wanasema kwa Kichina, Women Ganshe Tanzania, Reming Sheshe, Rais Kikwete.
Nashukuru kwa zawadi, lakini nataka kuomba radhi kwa niaba ya mke wangu. Tulikuwa tuje wote, lakini tulipata msiba pale kwenye familia. Kwa leo wanazika, kwa nimemwomba yeye aende akashiriki aniwakilishe. Tunaomba radhi. Alafu nataka kuomba radhi, nilipotaja watu wa kuwashukuru, nilimtaja aliyekuwa waziri nikamsahau aliyekuwa naibu waziri. Diallo, hebu njoo. Huyu Ngosha huyu Diallo, naye ndio wakati Lowassa ndio waziri, yeye alikuwa ndio naibu waziri, naye alikuwa ni vizuri pia tutakupa mkono bwana. Asante sana, kushukuru bwana.
Sasa Mheshimiwa Rais, baada ya matangazo haya nilikuwa naomba kwa ruksa yako na kwa upendo wako tukuombe upate picha za ukumbusho hivyo ili tuweze kumaliza shughuli yetu. Picha ya kwanza ni kamati ile ya kudumu ya Bunge ya maji. Naomba tafadhali muende. Naomba mnipe signal wenzangu pale. Kamati ya Bunge tumekamilika.
Naona mtambo pale wenyewe walisema da. Naona akasema huyu jamaa katoka nao wapi?
Kamera aina hii Dar es Salaam ziko tatu.
Haki ya Mungu.
Lakini zingine zote hazina hii matte box. Unajua matte box dola 2200. Hii chuma kutoka hapa kuja kuchukua na hii nani. Sasa utakuta watu wengine hawaonage umuhimu. Sasa si wengine ndo kazi zetu zilizobaki. Kwa hiyo lazima mtu ukifanikiwa.
Nilikuwa naangalia vizuri sana.
Wanasema vilagendeka, ndio vilagendeka, maanake nini? Yaani vinaenda au
Kilicha.
Mambo ni kawiza kabisa.
Kawiza ndilo kawiza.
Washikeni hao watoto wewe. Huyo mwenye mtoto huyo. Sio wewe uliyebeba mtoto.
Mgongoni nataka aonekane mtoto mgongoni.
Kama tumseti. Kama msete. Wote kama msete.
Leo kamanda njoo.
Good boy.
Nafurahi sana.
Hawa ndio wananchi wa mama.
Sasa hivi tumezima kwa ajili ya
Ngoja sasa. Anza kuongea.
Mimi kwa jina naitwa Deus Peter, ni mkazi wa kijiji hiki cha Ilalambogo. Tumefurahi sana kwa kupata mradi huu wa maji ambao umetuwezesha kupata maji safi na salama ambayo yametuwezesha kupunguza maradhi kama vile kuhara damu na vile vile kupunguza kwa wakina mama kupoteza muda mwingi kufata maji mbali. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa jinsi ambavyo imejitolea na sisi wananchi kushiriki kwa ajili ya kuweza kutupatia maji safi na salama. Tunaomba tu iweze kuongeza juhudi zaidi ili maji hayo tuweze kusogea karibu zaidi na sisi kuliko kufuata kule juu ambako itakuwa baadhi ya wengine watakuwa mbali na hayo maji.
Je, mwanzo kabisa kabla haya maji ya mlikuwa mnapata wapi maji? Umbali gani mlikuwa mnachukua maji na mlikuwa mna labda wakina mama wanatumia muda gani, maji yenyewe yalikuwaje? Ngoja ngoja. Endelea.
Kabla ya huu mradi haujafika tulikuwa tunapata maji, kuna kisima jirani hapo kinaitwa Mwashokolo ambapo tulikuwa tunapata maji ambao akina mama walikuwa wanatembea kama kilomita 2 hivi. Kwa hiyo walikuwa wanapata tabu sana, afu isitoshe miundombinu ilikuwa duni. Kwa hiyo pamoja na kwamba maji tumeweza kupata, pia kamepita ka barabara ambako kanatusaidia kwa ajili ya akina mama kuwahi hata kwa baiskeli kuweza kupata maji. Kwa hiyo maji yale ambayo tulikuwa tunapata zamani yalikuwa si salama. Kwa hiyo bado kwa sasa tumenufaika sana.
Sawa.
Mkono wako shusha kidogo, simsogeze hiyo mic, sio kusogeza karibu eh. Haya. Sema.
Mimi kwa jina naitwa Doto Salehe, nakaa sentani Ilalambogo. Mimi niko mlimaji tu. Mimi kwa jina naitwa Doto Salehe, nakaa Ilalambogo.
Tuelezee na furaha ulionayo.
Furaha tumeshatuletea maji ni vizuri.
Kabla ya kupata maji mlikuwa mnayafuata wapi maji?
Tulikuwa tunafuata Mwashokoro.
Umbali kama kwa umbali gani sasa? Masaa mangapi mnatumia?
Hata masa mmoja tu.
Na sasa unajisikiaje sasa hivi baada ya kuletewa maji?
Tumejisikia ni furaha tu.
Haya sasa.
Asanteni.
Ongea haraka haraka.
Shati chini, usipandishe juu sana eh.
Vizuri.
Kwa sababu sitaki shati lako lionekane, kaa usawa wake.
Angalia. Angalia pale kwenye kamera.
Ukiwa unaongea unaangalia hapa.
Nolo Kisukuma dolo.
Kiswahili anza jina.
Jina naitwa Helena Luchanganya, nakaa huku Ilalambogo.
Tueleze.
Nashukuru sana kwa kupatiwa maji ya safi na salama. Huo mradi tunaushukuru.
Furaha ulionayo sasa tueleze.
Furaha kwa sasa nayo kwa kuchota maji bora na salama, kwa maana tulikuwa tunatumikia maji machafu. Kwa sasa nashukuru kwa kupata maji bora na salama.
Labda ongelezea hapo zamani upatikanaji wa maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ulikuwaje?
Tulikuwa tunahangaika mno, maji yalikuwa ya kufuatia mbali.
Sasa useme hapo zamani tulikuwa tunapata shida kupata maji sijui mbali, tunakwenda mwendo wa masaa mangapi, na tukifika kule tunasubiri muda gani? Bwana.
Sogea hivi kidogo mama, sogea hivi.
Njoo. Njoo.
Sawa eh?
Sogea kwa huko.
Njoo.
Nenda tena kwa hivi. Sogea hivi. Tena.
Kwa hiyo unaanza tu hapo zamani upatikanaji wa maji ulikuwa wa shida, kwa hiyo unaelezea shida zake sasa.
Angalia kamera pale.
Haya, huku unaangalia hapa wakati unasema. Haya, anza.
Hapo zamani tulikuwa tunahangaikia maji kutoka kuyatoa mbali. Tulikuwa tunakwenda muda wa saa 1 hadi mpaka muda wa saa 3 ndio tufike hapa nyumbani kuleta maji. Kwa sasa nashukuru sana kupata maji bora, salama na safi.
Nadhani tayari eh? Tayari. Nafurahi tumepewa maji.
Haya, anza.
Kwa jina ni Helena Mwanzalima, Ilalambogo, kijiji cha Ilalambogo. Nimefurahi sana kutuletea mradi wa maji. Kwa sasa tunatumia maji safi na iliyo bora zaidi.
Je, labda ongelezea hapo zamani upatikanaji wa maji ulikuwaje?
Patia
Sasa uanze hapo zamani upatikanaji wa maji.
hapo zamani tulikuwa tunateseka sana na kwa kupata maji ya kutumia sisi wanadamu. Yaani tulikuwa tunatoka saa 1 kurudi hata saa 4, lakini tulikuwa tunatumia maji machafu sana. Lakini kwa sasa nashukuru mradi wa maji kwa kutupatia sisi wananchi wa Ilalambogo.
Asante sana.
Na mkurugenzi njoo. Au ametangulia? Chairman, hapa na wewe unatosha. Nimesema nini? Waambie.
Iselamagezi oye! Mheshimiwa Rais ameagiza halmashauri iweke mpango wake wa kuhudumia watu maji kutoka kwenye matanki kwa bajeti zake.
Sawa. Na unajua hata bajeti zenu hela tunawapeni sisi. Sasa kama hamkuweka, kwa hiyo hii kazi ya kwanza hii ya msingi tumemaliza sisi. Sasa nani hajaunganishwa? Nataka kuongeza bomba kupeleka mtaa gani, kitongoji gani? Hii sasa kazi yenu nyie. Kazi sasa muendelee nayo katika bajeti mnazopanga kwenye halmashauri, yafikirieni haya. Kwa hii nasema leo tumefika mahali pazuri sana. Kwangu mimi ni faraja kubwa kwamba ahadi, dhamira yetu imetimia, tumelipunguza tatizo hili. Lakini tunataka maji yaendelee kupatikana wakati wote. Ili iweze kuendelea kupatikana wakati wote, lazima mradi huu tuutunze. Tunautunzaje? Hofu yetu sisi ni watu watakaokwenda kunyofoa kuruu, watakaokwenda kunyofoa hiki, watakaokwenda kunyofoa kile. Mkifanya hivyo maji hayatatoka. Tulipokuwa pale Helele, waziri alikuwa anaeleza, wengine wanafanya hivyo, wanasema tunakwenda kuchukua cha Mchina. Niliwaambia pale Helele, huu mradi si wa Mchina, mradi huu wenu nyie, kwa ajili yenu nyie, kwa sababu pesa tunazo. Ukishakuwa na hela unamwajiri yoyote. Tumemwajiri Mchina akafanya kazi, tumeajiri Mwarabu kashughulika na umeme kule kutoka Saudi Arabia, tumeajiri wazungu wameendelea kufanya kazi. Kwa ukishakuwa na noti yote unamlipa tu. Kwa hiyo Mchina tumemlipa kutengeneza huu mradi, tumemwajiri sisi atufanyie kazi, kamaliza. Sasa lazima sisi tufanye kazi ya kuulinda. Serikali za vijiji, kamati za ulinzi na usalama za vijiji, hakikisheni mradi uko salama. Hapa sasa sungusungu hapa ndio lazima muonyeshe kwamba nyinyi hasa ni walinzi kweli kweli wa jadi, kwa sababu mradi huu umepunguza tatizo. Kina mama uongo, kina mama walikuwa wanasumbuka kuhangaikia kutafuta maji, wakienda huko wagosha huku wananuna, wewe mbona toka saa zile hujarudi? Kweli ulikuwa kwenye maji wewe? Wivu. Sasa kama unaona wivu, hakikisha mradi huu unadumu ili mkeo asitoke usiku wa manane na kwenda kutafuta maji. Tupate nafasi ya kulala usingizi, muumalize wote.
Huu sasa unamfanya baba na mama walale bila wasiwasi, lakini mkiuchezea huu yanarudi yale yale, nyumba zitayumba, ndoa zinaweza zikaharibika. Kwa ndugu zangu, ni kitu kikubwa sana. Hilo ombi langu kubwa, endeleeni kuhakikisha kwamba mradi huu tunautunza, tunauhudumia, maana sehemu ya kuhudumia ni yenu wenyewe. Undeni kamati zenu za maji, wekeni mifuko yenu ya maji muweze kuweza kuhudumia mradi wenu. Hili ndio linalohusu maji, lakini shida za wananchi ziko nyingi ya maji, zaidi ya maji. Mara ukimaliza moja liko lingine. Mwenyekiti wa Iselamagazi yuko wapi? Chairman, njoo. Navaa gwanda zuri la CCM. Ndio mwenyekiti wa serikali hapa. Sasa nieleze shida la maji, tumemaliza hii. Nieleze shida za wananchi wako wa Iselamagazi unazotaka rais ajue ili asaidie kutafuta majawabu.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shida iliyoko hapa zaidi ya shida ya maji ni tatizo la barabara, usafiri, barabara ya kutoka hapa kwenda Mwanza.
Haya, moja hiyo.
La pili ni tatizo la umeme. La tatu, yani tuseme kwamba hospitali ipo ambayo imo njiani haijakamilika,
Hospitali ipo najenga.
inajengwa. Kwa shule ya msingi na sekondari zote mbili ndani ya kata hii.
Mwenyekiti, bomba si bomba? Barabara. Meneja TANROADS yuko wapi? Shafika hapa watu wote wanabanisha kabisa hapa, watake kuja tena. Basi mkurugenzi njoo. Na mkurugenzi hayupo. Afisa mipango wa wilaya. Haya masuala yote kile yana wenyewe hapa. Nataka kila mmoja ajieleze wake. Wa TANESCO ujiandae.
Ni kweli kabisa wananchi wana hamu sana ya kupata umeme, na Mheshimiwa Rais, ombi lako ni kubwa mno, na kuomba tukikandamiza tu wizara tatu, tukipata hela tu tayari mambo yote ni mazuri kabisa kule. Wewe kuongea na Mheshimiwa Waziri tunapata fedha tuweke umeme. Nakushukuru sana.
Sasa mbunge hapa amemalizia, anasema wa rais ukikandamiza tu basi umeme unapatikana. Sasa mimi nawaahidi kwamba nitakwenda kukandamiza la barabara, nitakwenda kukandamiza la umeme, ila zahanati mnaojenga wenyewe kwa nguvu za wananchi, mimi nitawachangia shilingi milioni 5 kuongeza jitihada zenu. La walimu nitaendelea kwenda na mimi kufuatilia ili walimu waje na wanaokuja waweze kukaa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuruni sana. Hongereni kwa kupata mradi wa maji. Lakini huku nilisikia sauti ya mama mmoja ikisema maji yafanyeje? Maji yasambazwe, au sio? Sasa hili lingine la usambazaji wa maji ndio hili lazima tuendelee nalo. Kuna mradi sasa, hebu njoo.
Wanasema maji yasambazwe, alikuwa anasema huku mama mmoja. Hebu rudia tena ile sauti. Unaogopa? Mimi nilisikia kwa chini chini. Haya, huyu bwana Sai yeye ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji, lakini ndio mwenyekiti anayesimamia huu mradi wote. Ukimwambia huyu tu maneno yamefika, akisema huyu ndio mambo yanakuwa. Kwa huyu Bariadi. Lakini sasa hebu waambie, sema ndio ama sio.
Iselamagazi oye! Mheshimiwa Rais, katika hii awamu ya kwanza ya mradi huu tumejenga matenki katika vijiji 54 na katika hivyo vijiji tumeweka domestic point moja au
Sema Kiswahili.
kituo kimoja cha kuchotea maji. Kwa sasa hivi hatua inayofuata ni kuyasambaza hayo maji kwenye vijiji. Kwa hiyo tuko kwenye hatua ya kumpata mhandisi mshauri ambaye atasanifu.
Weka
Na mama zetu.
Ile pale watu wengine karibia kuisha sasa. Ile shule. Hii sio ile waliokuwa naitangaza tangaza, kuna mwenye shule kauza watoto wako shuleni. Ndio hiyo hiyo. Unapata mafundisho.
Bila ndoo itakuwa haipendezi.
Wanakaa mji huu?
Sasa kijiji kana maendeleo. Tenki, network hapa, umeme. Baada ya miaka 5 utashangaa huko wanawasha umeme.
Ngoja ngoja. Afungua. Endelea kuchota, shikilia kama na
Hebu funga ufungue ile bomba. Funga fungua. Funga. Funga tu moja kwa moja. Funga tu moja kwa moja. Funga tu.
Fungua.
Fungua.
Anaanza kuongea.
Kwa jina naitwa Adija Shabani, nakaa kijiji cha Shuni. Zamani tulikuwa na tatizo la maji, tulikuwa tunaenda kisimani tunakaa muda wa saa 3. Kwa sasa tunamaliza nusu saa tunapata maji.
Wewe simulia, unasimulia tu. Sawa. Anza jina lako, naishi hapa.
Haya,
Sawa?
sawa.
Simulia tu.
Haya, naanza. Kwa jina naitwa Adija Shabani. Tulikuwa nakaa hapa Shuni. Tulikuwa na tatizo la maji, tulikuwa tunateka maji ya sio salama kwenye visima. Tulikuwa tunaenda kwenye kisima tunamaliza masaa 3 tunarudi nyumbani. Kufika nyumbani kwa sasa tunateka maji kwa muda wa nusu saa tunapata maji tunarudi nyumbani. Tayari.
Naishukuru, unasema tunashukuru Tanzania serikali
Naishukuru serikali kwa kutuletea maji. Sasa hivi hatuhangaiki na maji, tunapata maji salama.
Sasa hiyo naweza nikapata.
Yombaga sana.
Ehe. Hebu chuchumaa naye hapo.
Na mimi niongee.
Haya, yombaga sana. Naitwa Neema.
Naitwa Neema.
Wewe sema tu mnaona hawa ni watoto wangu.
Naitwa Neema.
Hawa ni watoto wangu, huyu anaitwa Neema, huyu anaitwa Samsoni.
Mnapokuwa mmefuata maji watoto na waacha na nani nyumbani?
Tunapokuwa tunafata maji watoto na watanguliza mbele.
Kwa hiyo mnaenda nao visimani.
Tunaenda nao visimani, tunateka tunarudi.
Kama huyu wa mgongoni
Wa mgongoni nabeba mgongoni, huyu hapa natanguliza.
Una watoto wangapi?
Nina watoto wawili.
Huwa kuna muda mmeo kama wewe unaumwa, nani anachota maji nyumbani?
Kama naumwa mimi, mume wangu anateka maji.
Ah.
Anza kueleza.
Kwa jina naitwa Chacha Wambura, nilikuwa ni mhandisi mshauri katika chuo changu, ilikuwa ni msaidizi wa mhandisi mkazi wa mradi katika huu mradi wa maji safi kutoka Ziwa Victoria kwenda Shinyanga, miji ya Shinyanga na Kahama.
Labda ungetuelezea kwa ufupi katika kusimamia au kutoa ushauri katika ujenzi wa mradi. Je, kuna taratibu gani mlikuwa mnazifuata ambazo zinahakikisha kwamba mradi unajengwa katika kile kiwango kilichokuwa kinatakiwa?
Mradi kama mradi kawaida wao una mkataba, na mkataba huo una kitu tunaita specification. Specification tulikuwa tunaifuata, na maana specification ndio
Nayeongea naye yuko hapa.
inayoelezea ubora wa mradi. Kwa hiyo tumeifuata ipasavyo.
Anza tena.
Yeah. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba kuna ubora unatendeka kulingana na mapema, basi nikishamaliza kujitambulisha. Baada kwa jina naitwa Chacha Wambura, natoka kampuni ya No Consult. Tulikuwa kama wahandisi washauri katika mradi. Mimi nilikuwa ni msaidizi wa mhandisi mkazi. Kwa hiyo katika mradi huu wa kandarasi namba 3 ambayo ilikuwa ni kutoa maji kutoka Solwa mpaka Kahama pamoja na mtandao wote wa maji safi mjini umekamilika. Tumekutana na changamoto baadhi katika mradi. Mojawapo ni mvua. Hii mvua imekuwa inarudisha nyuma kasi ya mradi, sana sana zile sehemu ambazo ni za mbuga ambako magari ya mkandarasi yalikuwa yanashindwa kupita. Changamoto nyingine ilikuwa ni hapa mjini kulikuwa na mawe mengi sana. Haya mawe kuyachimba pamoja na kulipua ilikuwa na kwa kazi ngumu kidogo, mpaka ambapo mkandarasi aliamua kutumia poda ambayo inapasua jiwe bila kuleta madhara katika makazi ya watu. Vile vile huu mradi umekwisha. Kitu ambacho nilikuwa naomba wananchi ni kwamba upokee kama mradi, na ule uharibifu waliokuwa wakifanya wakitegemea kwamba hii ni sio mali ya Tanzania, naomba wapokee vizuri, waache mambo ya uharibifu. Kumetokea uharibifu mwingi, walikuwa naiba sana vitu vya mkandarasi, na hata baada ya kuwa tumekabidhi kuna wizi mwingi umetokea tu. Hata ukiangalia hapa mataa mengi tu yameibiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi wakubali mradi, kwa sababu mradi ni mradi wao. Asanteni sana.